Mimi mwenyewe kama kiongozi wa chama nilipata taharuki kidogo kwa maneno ambayo Bwana Ndugai alikuwa ameyazungumza, hasa nikichukulia yeye ni mjumbe wa kamati kuu ya chama chetu cha Mapinduzi kwa nafasi yake ya spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia yeye ni mjumbe wa kamati kuu ya chama chetu cha Mapinduzi ambacho mimi ni mwenezi wake wa mkoa na ni mjumbe pia wa kamati ya siasa ya mkoa, lakini pia mimi ni mjumbe wa mkutano mkuu wa CCM Taifa. Kwa maneno mengine, Bwana Ndugai ni bosi wangu, yeye ni mjumbe wa kamati kuu ya chama. Kwa hiyo kwa kauli zile alizozitoa, mimi kama katibu mwenezi na kwa mujibu wa katiba yetu ya chama, sisi ni watu wa itifaki. Mimi kama katibu mwenezi siwezi nikaruhusu hata mara moja iwe mwenyekiti wangu wa mkoa au mwenyekiti wangu wa taifa akabezwa, akapingwa, akadharauliwa, akatukanwa kwa namna yoyote ile. Na chama chetu kwa bahati njema kina utaratibu wake wa kuambizana, wa kukosoana, wa kupongezana na mambo mengine mengi kama hayo. Kwa kauli za Mheshimiwa Spika wetu, mimi kidogo kwa sababu nimekulia kwenye chama, labda kwa wasiojua, mimi nimeanza kwenye ngazi ya shina kabisa kule. Kwa kiongozi wa shina, kwa kiongozi wa tawi, na kwa kiongozi wa kata, na kwa kiongozi wa wilaya, na sasa ni kiongozi wa mkoa. Na kwa kupita nafasi hizo zote nimeshakuwa mzoefu, lakini muda mwingi wa umri wangu, leo nina miaka 50, zaidi ya kipindi cha miaka 30 nimekuwa nikicheza kwenye jumuiya ya vijana. Kwa hiyo unapozungumzia utaratibu wa chama kwangu, unakuwa unanieleza kitu ambacho ninakifahamu kama ninavyofahamu vidole vya mikono yangu. Kwa hiyo kutokana na yaliyotokea, mimi binafsi kama Ngole na kama kiongozi nilijisikia vibaya. Moja ya mambo ambayo ninajua sisi kama viongozi wa chini wa chama, kazi yetu ni kumlinda mwenyekiti wetu ili kwanza aweze kukiongoza chama chetu vizuri, lakini pia kwa sababu yeye ndio rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, amiri jeshi mkuu, raia namba moja, lazima tuhakikishe hadhi ya mwenyekiti, hadhi ya rais, hadhi ya raia namba moja inalindwa. Unapomtikisa rais, umetikisa nchi. Unapomtikisa mwenyekiti, umekitikisa chama. Kwa sisi ambao maisha yetu yote yako Chama cha Mapinduzi, hatuwezi tukakubali mwenyekiti akatikiswa. Na ndio maana nilitoka nilisema yale ambayo niliyasema. Sasa leo nataka niseme cha kwanza, nampongeza Mheshimiwa Spika Ndugai kwa hatua ya kibinadamu aliyoichukua ya kuomba radhi, na huo ndio ukomavu. Kwa hiyo kwa kuwa ameomba radhi, mimi nampongeza. Mwenye jukumu la kumsamehe sio mimi. Jukumu la kumsamehe linabaki kwa mwenyekiti wetu ambaye ndio rais wetu, na siwezi kumlisha maneno rais wala siwezi kumshawishi yeye. Kama kiongozi wetu ndiye mwenye maamuzi ya mwisho. Kwa hiyo tunamwachia yeye kwa ajili ya kuamua. Lakini mimi kwa leo nimeona nimpongeze Mheshimiwa Ndugai kwa busara kubwa aliyoionyesha. Lakini pia yamekuwepo maswali mengi, napigiwa simu nyingi kutoka kwa watu mbalimbali, na ninyi waandishi wa habari wengine mmeniuliza, umeongea maneno haya, lazima nyuma yako kuna mtu. Sasa nataka niwaambie Watanzania, mimi naitwa Erasto Gaspar Ngole, katibu mwenezi wa mkoa wa Njombe ninayejitambua. Mimi sio mlemavu. Kwenye mambo yangu hakuna mtu anayeweza kunisimamia wala kuniongoza, kwa kuwa katiba yetu naijua, taratibu za chama chetu nazijua, kazi yangu ya uenezi naijua, chama changu cha Mapinduzi nakijua, Haki zangu za kimsingi nazijua. Kwa hiyo nilitoka mwenyewe kama Ngole, kama mwenezi wa mkoa, kuonesha umma kwamba mimi na wana CCM wenzangu hatujakubaliana na yale yaliyotokea. Na nitaendelea kuwa hivyo kwa wote ambao watataka kupunguza heshima ya mwenyekiti au heshima ya rais wetu. Baada ya maneno haya, niwapongeze sana waandishi wa habari kwa kufikisha ule ujumbe ambao nilikuwa nimeutoa, dunia nzima imeusikia. Lakini pia niwapongeze kwa sababu hamkupunguza neno wala hamkuongeza neno. Yale ambayo niliwaomba myaseme, mlienda kuyasema. Narudia tena, nimewaita ili nimpongeze Mheshimiwa Spika wetu wa Bunge na mjumbe wa kamati kuu Job Yustino Ndugai kwa busara zake ambazo zimemwelekeza kwenda kumwomba msamaha mwenyekiti wetu, na mimi sasa niko happy na ninawaahidi waandishi wa habari, sisi ndani ya Chama cha Mapinduzi hatunaga bifu za milele kwamba leo mmekosana basi ninyi mtaendelea kuangaliana jicho chongo maisha. Siku moja mtanikuta niko Dodoma, nimeenda kwenye shughuli zangu za chama au za kawaida, tamtafuta Ndugai, mtatukuta hotelini tutakunywa chai pamoja na tutapiga picha pamoja na Ndugai kuonesha kwamba sisi ni watoto wa Mama Samia, sisi ni wana CCM, kiongozi wetu ni mmoja katika taifa letu, mwenyekiti wetu wa chama ni mmoja. Ninaamini hiyo siku itafika na ninyi mtashuhudia. Mungu wa mbinguni awabariki sana.